Kipindi hicho kuna mmoja mamake kafariki, alimtoa mama yake. Mimi sikuwa sijui kama kuna mambo ya kafara. Ndio hapo kafara ndipo kujulia kwamba kuna kafara zinatolewa.
Eh. Mm.
Sasa wakati wako pale tukawa tunapiga story. Akasema mbona huyu tayari amemtoa mamake ameshatolewa, alafu nini bora bado mambo hayaendi vizuri.
Mm.
Sasa mimi pale nikashtuka. Akasema hivi kumbe huku haya mambo yapo ya kutoana kafara au?
Ise.
Ndo nikashtuka. Lakini nikapiga moyo konde nikasema hamna. Kwa sababu unajua hela ni tamu. Nikasema potelea kote. Nikaendelea. Nikapigiwa simu siku moja, bwana unatakiwa ufike ofisini
Mm.
sehemu fulani. Nilipokuwa nataka kufika pale ofisini nikapewa ile mikataba. Sasa hii mikataba hii tunakupa miezi mitatu, wewe tayari umesaini, alafu vile vile tunatakiwa tukupe mtaji, tukuongezee mtaji.
Mm. Mm.
Nikamwambia mimi mtaji ninao. Akaniambia mtaji huo ni mdogo, hautoshi.
Mm. Mdogo sana huo.
Hautoshi. Hiyo yani hiyo ni hela ndogo sana, na hizo ni nguvu tu ambazo tukupatia sisi, bado pesa yetu hujaitumia. Sisi tunakupa, tunataka ukisha saini mkataba tukupe milioni 70 ukafungua hardware.
Mm.
Tukatafute maeneo ya kufungua hardware. Nikamwambia sawa. Wakati niko pale nikawa nimetembea na mwanamke mmoja, lakini nao nilipewa adhabu baada ya kutembea na yule mwanamke.
Mm. Adhabu gani ambayo ulipewa?
Adhabu ile nilipewa, niliambiwa nifunge bila kula
Mm. Kwa muda gani?
kwa muda wa wiki moja. Nifunge kuomba na, yani nifunge asubuhi mpaka jioni saa 12 ndo niende nikale, na niwe naomba msamaha kwa wao.
Mm. Mm.
Kwa sababu kule kuna vitu wanakupa unaondoka navyo, unaenda kukaa navyo ofisini.
Mm.
Kama kuna boksi fulani nakupa ya maombi na wazee, kuna wazee wawili, bibi mwanamke na mwanaume, wamekaa pale wametulia tu, lakini chochote utakachokizungumza kinakubalika.
Mm.
Chochote utakachokifanya kinaenda.
Kwenye hilo box wanakuwepo watu.
Wanakupa boksi tu, boksi, ile boksi inakuwepo hivi, lakini kuna, si unajua kama hivi vinani vya hapa, vi sanamu fulani vina hivi vya hapa Mwenge.
Mm.
Si unajua hivi kuna vinani vile sasa vinakuwa vile, lakini vimetengenezwa vya nani? Vya silver.
Mm.
Vinakuwa vinang'aa hata usiku, hata kama kuna giza namna gani unaona kabisa watu wanang'aa, inang'aa yani kama dhahabu.
Mm.
Kwa ile ndio tulikuwa tunatumia pale, walinipa ndio nafanyia maombi pale.
Mm.
Basi ilivyofika kule, kwanza kikubwa nilichokisikia mimi, nilivyosikia kwamba huyu kamemtoa mama yake hivi na hivi, ndo nikashtuka.
Kuna mambo gani tena haya?
Kaona mambo gani haya? Ndio kuja kutoana familia hii.
Okay.
Na mimi mwisho wa siku itakuwaje? Basi wakaniambia usijali, njoo ofisini. Nikaenda ofisini. Wakaniambia unahitaji tukuongezee mtaji. Mtaji tutakupa milioni 70. Lakini hiyo mtaji wa milioni 70 sio kwamba wanakupa tu wewe uende ukatumie basi, ile hela wanakukopesha alafu unairejesha, kwa sababu kuna shirika kabisa kule lipo kwa ajili ya kutoa pesa, kutaka milioni 100, milioni 200, milioni 100 ngapi.
Mm. Okay.
Yule mkubwa tu akisha saini apewe, unapewa.
Mm.
Unaenda kufanya kazi na ile hela, kwa sababu tayari nguvu unazo za kurudisha ile hela. Unarejesha tu marejesho, unaingiza benki kama hela nyingine zinavyoingizwa inarudi. Yaani mnabakiwa na mtaji, mnaendelea.
Okay.
Na kikubwa nakwambia upambane. Sio kwamba usubiri tu kwamba wewe unasubiri hivi pesa zije, hapana. Unatakiwa kupambana haswa. Ufanye kazi kweli na ile unapata kulingana na nguvu zao. Basi pale waliponiambia kwamba watanipa mtaji wa milioni 70 kama miezi miwili imebaki hivi, nikachukua hiyo hela. Nikawa nimetembea na mwanamke akapata ujauzito.
Mm.
Kule ndo akaniambia, bwana, kuna kosa umelitenda, kosa kubwa sana. Nikamwambia kosa gani? Akaniambia unalifahamu wewe mwenyewe, hatuna haja ya kukuambia. Kwa sasa hivi tutakusitishia huduma. Nikaomba msamaha. Kweli nikaomba msamaha, nikamwambia kulingana na sisi huwezi kutuomba sisi msamaha, omba wazee wako ambao niliopewa mimi pale. Nikapewa kwanza nifunge ndani ya wiki nzima. Baada ya kufunga mambo atarudi, atakaa sawa, alafu wao watajua watafanya nini.
Okay.
Baada ya pale nikafunga kweli, nikamaliza. Baada ya hapo mambo akaenda tu sawa. Tukaendelea hivyo vile vile, huku nafanya biashara zangu zinaenda vizuri, wafanyakazi wako vizuri, biashara nikienda dukani muda wote wateja wapo, pesa ipo, mauzo yanaongezeka. Nikafika sasa kipindi cha yule mwanamke kujifungua. Mwanamke alipata wakati mgumu sana, ambaye ndio mke wangu wa sasa hivi.
Bahati nzuri kwa kuna mchungaji mmoja alimwombea, akamwombea sana, lakini bado iligonga mwamba. Alitakiwa yule mwanamke afe na mtoto afe. Lakini
Na wote ni hawa hao.
mchungaji sasa, mwanamke ni nilipata mwanamke akilokole.
Yaani inamaanisha kwamba hawa hao ndio walikuwa na mpango sasa wa kumtoa mtoto.
Wao ndo walimchukua mtoto pamoja na wataka kumchukua mke. Basi kulingana na mazingira, kwa sababu mwanamke alikuwa siishi naye, lakini mtoto ule mtoto lakini alikuja kipindi fulani akakaa pale, lakini mazingira akaniambia mazingira huko ni magumu mno, mimi mara usiku anajihisi kama mtoto hayupo.
Tumboni.
Akaniambia mazingira mimi siyaelewi. Maana sikumwambia chochote, maana yake niliambiwa ni siri.
Haujawahi kumwambia kitu chochote si?
Sijawahi kumwambia kitu chochote.
Okay.
Basi akarudi kwao, kurudi kwao akakaa kweli, akajifungua yule mtoto, hajamaliza muda mrefu mtoto akafariki.
Aliumwa.
Alijifungua vizuri tu, lakini mtoto alikaa masaa machache. Mtoto alikuwa na afya nzuri. Kwanza hospitali yenyewe walisema mtoto hajatimia, lakini mtoto alizaliwa na kilo 3.5, 3.5. Wakati zile hospitali walisema bado mtoto hajafika umri wa kuzaliwa. Tukipiga hesabu zetu miezi 9 imefika na wiki moja. Mtoto kazaliwa vizuri kwa njia ya kawaida, lakini baada ya muda kaondoka.
Pole sana.
Asante. Baada ya hapo kukawa sasa kuna akaunti ambayo walifungua, mimi natakiwa sasa niingize miamala. Ile miamala ambayo ningetakiwa niingize ile ni kwa ajili ya yule kiongozi ambaye aliyenipokea, yule ambaye ni South Africa yule. Kuna akaunti ile ilivyofunguliwa kwamba niingize pesa, nikauliza hizi pesa za nini wakati bado nani sija, yani nikaonyesha sasa kwamba kama kiburi, yani nilivyokataa wakaniona kama nimekuwa na kiburi fulani hivi. Sasa yule akawa sasa ananiambia wewe tayari nguvu tumeshakupa, kila kitu tumeshakupa, bado kwenda kusaini tu na kukupatia hizo milioni 70 kwa ajili kukopesha, yani zile kwa ajili ya kunikopesha, sio kwamba hizo pesa sina, kwa sababu ningepiga hata mahesabu hizo hela nilikuwa zinazidi. Nikamwambia mimi sasa hivi ngoja kwanza na hii pesa ambayo na focus kuitafuta hii, nataka nikachukue gari. Akaniambia nataka kuchukua gari gani? Nikamwambia nataka nichukue Kenta kwa ajili ya mzigo. Akaniambia basi ni lini unataka? Nikawapa na siku. Akaniambia basi usiwaze, hiyo siku ifike, ukiona pesa inakaribia tuambie. Kweli pesa imekaribia. Tumetoka hapa tumeenda kunaitwaje hadi kwenda kuulizia gari. Kweli tumeulizia gari hadi tumekaa tumezungumza, tumeshindwa na milioni 8.
Yadi, okay.
Milioni 40 nilienda nazo cash, nikaekea mezani mwindi yule ili nichukue gari, tukashindwa na milioni 8, ilikuwa milioni 48 Kenta. Basi nikapigia simu nikamwambia mimi ndo nataka nikachukue gari. Akaniambia ulifika vipi kule bila kutuambia sisi? Yani kuna kiongozi, yani kuna mtu ambaye unapewa ambaye kila unachokifanya lazima umshirikishe ili akupe ushauri kwamba nenda kafanye au acha.
Yeah.
Basi pale tukawa kama vile sasa nikaonekana kama mimi tayari, yani pesa nimeshakuwa nazo, nikawa kama nimejenga kiburi fulani hivi. Nikaona kwamba hazitoweza kuisha, hata kama waniambie bwana sisi basi kwamba pesa haziwezi kuisha kwa sababu ni nyingi mno. Basi pale tukashindwana pale, nikashindwa kununua ile gari, nikabidi nirudi na pesa nikazirudisha kwenye account ambayo account siimiliki mimi, wanaimiliki wao. Lakini wakitaka kuiblock wanaiblock na pesa zote zinabaki huko. Lakini kwenye kutoa pesa kufanya nini, mimi ndo naruhusiwa, wala hawaruhusiwi.
Unaruhusiwa.
Lakini kwenye kublock wanajua jinsi ya kuiblock ile account inafungiwa kabisa.
Okay.
Basi pale pesa ile nikarudisha kwenye account, nikaendelea kufanya mambo yangu yakawa yanaenda tu vizuri. Ikafika mahali sasa tukawa tuna kitu ambacho kilikuja kunitoa kabisa kule baada ya mtoto yule kufariki, afu baada ya kusikia tena yale maneno kwamba huku kuna mtu fulani katoa mama yake, afu bado mambo yake hajaenda na shida gani, hebu tumwangalie tena kwa upande mwingine, au ongezewe nguvu gani, au apelekwe kuna sehemu unapelekwa. Ukishapelekwa ile sehemu, yani kama unaoshwa, unavuliwa, yani unaoshwa upya. Hiyo simu ndo kataka wampeleke, nadhani watakuwa walimpeleka.
Na mambo yake yalibadilika.
Na mambo yake kweli yalibadilika, yakawa tu vizuri. Sasa mimi nikawa sasa mimi wananiforce nikachukue mkataba ni sign ili nipewe ile pesa. Nikawa sasa sipeleki tena taarifa kama nilivyokuwa napeleka awali. Wakaja wakaniambia sisi tunabidi sasa kuna kitu tunataka tubadilishie, tunataka tubadilishie box la maombi. Walivyochukua ile box la maombi, Nikamwambia msilete, mimi nataka nisafiri. Akaniambia mbona tunaona unajua kabisa una safari yoyote ya kwenda mahali. Kamilisha kwanza malengo yetu ndio fanye nini? Usafiri. Kamilisha kila kitu ambacho tulichokuambia ndo usafiri. Sasa pale wanaanza kuwa wakali. Wanaanza kunipeleka sehemu ambazo mimi siwezi sasa pale ndo yani naanza, yani pale nimeshapikwa, nimeshaiva. Yani sasa ndo wanataka kufocus sasa mimi niingie pale. Maana yake walifika mahali wakanitisha, wakaniambia tukikuhitaji muda wowote, saa yoyote tunakuchukua.
Miguu yote. Okay.
Sasa pale nikaanza kuwa na mawazo. Akaniambia kwani ule sasa ule jamaa akaniambia kwani wewe unataka uendelee au hutaki uendelee? Mimi nikamwambia mimi hapa sasa hivi siwezi kuendelea. Akaniambia okay, usijali. Sawa. Akaondoka. Nikapigiwa na huyo kiongozi mkubwa. Nikampigia mimi. Nikamwambia bwana, hizo box za mambo msilete sasa hivi kwa sababu na mambo ambayo changamoto fulani zimenipata hivi hivi hivi, nimefiwa na mtoto 1 2 3. Akaniambia mbona mambo madogo sana. Na yeye bado ni kijana, bado ni mdogo. Na haya mambo tulikwambia usiharakishe, sisi wenyewe tutakwambia. Tutakupa muda wa kuyafanya haya mambo.
Okay.
Sasa nikaona ni utumwa. Unajua kijana uwe na pesa afu wanawake ndo kama hivyo yani.
Wanawake wanakupita pembeni.
Wanawake ndo kama hivyo. Yaani unaonekana handsome, unaonekana una hela afu mwanamke anakuja kweli, unaweza kumwacha? Kwa kijana huwezi kumwacha.
Hamna.
Kwa sababu wale mambo sasa nikaona huu ni utumwa, bora niachane nao jamaa. Kwa sababu bado changamoto zitakuja kuwa nyingi kubwa zaidi ya hizi nazo nishaanza kuziona hapa awali. Mimi nilichokifanya walivyonitisha kwamba chochote akitaka kufanya wata nani, mimi nikakimbilia kanisani. Kukimbilia kanisani,